Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tumo bado katika kuelezea hizi ayat za Surat Al Alaq, Surat Iqra, na kwa hakika aya hizi kuanzia aya 9, a'udhu billahi minash shaitani rajim, araita alladhi yanha 'abdan idha salla araita in kana 'ala al-huda wa amara bit-taqwa araita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Baada ya kuelezea aya hizi imekuja kauli kalla, sivyo hivyo. Hayotaja hapa kwamba huyu akiwa anakusudiwa ni Abu Jahil Amr ibn Hisham, lakini hukusudiwa kwa watu wote sababu iko ni yeye, lakini kusudiwa kwa yote yule. Unamuona yule ambaye nini, alladhi yanha abda idha salla, anamzuilia mtu asisali. Araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, iko huyu katika hidaya, katika uongofu, na anaamrisha ni maneno ya uchamungu, mambo ya uchamungu, au amara bitaqwa, anaamrisha uchamungu. Utamuona, alafu anakuja mtu anamzuilia huyu. Araita in kadhaba wa tawalla. Huyu wa pili Abu Jahil na mfano wake, na kila mtu alikuwa kama yeye. Yeye anakataa kwanza, anapinga, kadhaba, anakadhibisha, watawalla, anakwenda kinyume na yale, anarudi nyuma, hataki kufuata, anapinga. Araita in kadhaba watawalla. Haya yote anafanya Mwenyezi Mungu anawafahamisha kwamba ajue kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yote na anayeona yote. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Na tushaelezea aya hizi, haoni yeye, hajui ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona yote haya, yote yanayotendeka. Hii kuzamisha akida katika nafsi za watu kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu, mwenye kuona kila kitu, mwenye kuandika kila kitu kwa kuamrisha malaika wake kila kinachotokezea. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kalla, sivyo hivyo, kuwazuilia watu, kuamrisha maovu, kutokuacha watu wafanye kuabudu, kukataa, kupinga, kugeuka, kukengeuka. Haya yote haya kalla. Taib, baada ya kalla nini? Anasema la in lam yantahi. Kalla la in lam yantahi, kama haachi basi la nasfa'an bin nasiya, tutamkokota kama alivyosema hapa, tutamkokota kwa shungi la nywele. Nasia imefasiriwa kwamba ni shungi la nywele. Ukimkamata mtu kichwa, khalas, umshamdhalilisha. Umkamata kichwa chake ukamburura, ukamkokota kama anavyokokotwa mnyama akakamatwa pembe yake, kichwa chake, nguvu zote, heshima yake, nguvu zake ziko kwenye nini? Kwenye amri zinazotoka katika ubongo wake. Kwa hivyo kalla la illam yantahi, kama hatuacha mambo yake, lanasfa'an bin nasiya, tutamkokota, tutamchukua kwa nguvu, bin nasiya, kwa nasia yake. Kwa mujibu ulivyoelezwa hapa, nasia ni kwamba nini? Ni shungi la nywele. Nasia mara nyingi huitwa badala ya mtu huitwa nasia ahyanan, anil insan kullihi, kwa binadamu yote huitwa nasia yake. Na hapa anaambiwa huyu Abu Jahl Amr ibn Hisham anayejifakhirisha, sijakukataza mimi usisali hapa. Halafu mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfukuza, zajarahu, Akaambia ondoka hapa, huachi mambo yako wewe, nenda huko kulikotoka. Akasema ndio Mtume Muhammad, yani Muhammad ananitikisha nini? Ndo akasema maneno haya nini, kwamba nitawaita watu wangu mimi na watu wengi. La lam yantahi lasfa bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a, shungi la uongo lenye makosa. Tunachukua tafsiri yale walioandika katika tafsiri, lakini hasa tutachambua kuleta maana yaliyokusudiwa, wallahu alam. Falyad'u nadiya, basi na waite wenzake. Sanad'u zabania, tusitaita mazabania, walinzi wa Jahannam. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Allahu akbar. Naam, kuna sijida hapa tunasujudu, sijida tilawa, na unapokuja hiyo unasujudu mara moja, kisha huna haja kusujudu tena. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Tutazidi kuelezea, lakini sasa tunakaa katika maelezo yaliyokuja katika hii kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya. Tafsiri ya watu wa mwanzo walisema kwamba nini, kama hatuacha huyo mwenye kufanya hivyo tutamkokota kwa shungi la nywele. Na kule katika Surat Ar-Rahman inasema ni yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi, nasia moja, nawasi wingi wake nawasi, bin-nawasi wal aqdam, tutamchukua kwa nywele zake, kichwa chake na miguu yake, tumvurumishe katika moto. Yu'rafu almujrimuna, hawa wakosefu wanajulikana, bisimahum, kwa alama zao. Kila mmoja na alama yake, anajulikana huyu mtu wa motoni na huyu mtu wa peponi. Nyuso zao zinapiga weusi, macho yao yanapiga buluu. Naam, nasia la nasfa'an binnasia. Nini maana nasfa'an? Saf'a. Ukitazama hili neno saf'i peke yake manake nini? Manake jazb bishidda biquwa, au kuburura kwa nguvu. Saf' manake qabd, kukamata bishidda kwa nguvu, biquwa, au bimaana nini? Jazb, kuvuta. Wakati huo ukitazama imetumika lanasfa'an saf'a, na alafu chini imetumika zabania, falyadu nadia sanadu zabania na zabn, azabn na nasfa, maneno mawili yanakwenda sambamba. Zabn bimaana nini? Sahb, kumvuta bishida, kwa nguvu. Zabani hawana mchezo, akichukua mtu wa motoni anamchukua kwa nguvu tu, bizabni, ndio akaitwa zabania. Kama lanasfa'an binnasia, vipi hao zabani watakayofanya kazi hiyo? Sasa maudhui ya kwamba nini nasia, kwa zamani walipokuwa nafasiri walikuwa wanasema nasiyatin kadhibatin, nasiyatin kadhibatin sahibuha, nasiyatin kadhibatin sahibuha, khati'atin sahibuha, yule sahibu, au nasiyatu kadhibin, nasia nywele, kishungi cha nywele au nywele za mbele au ilivyotafsiriwa zamani ya yule mtu mwongo. Lakini Qurani kwa mujibu aya ilivyoshuka haikusudi hivyo. Ukichukua maana hasa lanasfa'an, tutamburura, tutamkokota, tutamvurumisha, binnasia, kwa kumkamata kipaji chake, sehemu ya mbele ya kichwa chake. Nasiyatin yenyewe ndiyo kadhibatin, yenye kusema uongo.
Ndiyo khatiatin, yenye kufanya makosa. Katika uchunguzi imeonekana kwamba sehemu ya mbele ya ubongo ubongo una sehemu nne. Sehemu ya mbele ya ubongo ni sehemu ambayo yenye ndo headquarter yenyewe yenye kutoa amri zote. Headquarter nasiyat ndio markazi itikhadhi alqarar, ni center ya kutoa uamuzi na ndio masul, ndio yeye ndio masul na inchaji wa uongo wote, makosa yote yanofanywa hapo. Naam, na dalili kwamba ikitolewa sehemu hii ndogo katika frontal lobe wanaita, katika brain hii kuna sehemu nne hasa, na sehemu ya mwanzo ni ye ndio wanaita nini, frontal lobe. Maanake kuna sehemu parts za brain, kuna cerebellum kwa Kiarabu waita mukhikh, na kuna ndio hiyo frontal lobe, kuna occipital lobe na kuna temporal lobe. Hizi lobe nne hizi fas wanaita kwa Kiarabu. Fas frontal ya jabha hii ya kipaji, fas aljabhi, frontal lobe. Hapo ndo kila kitu. Ukiondoa kipande tu katika nini hapo, khalas, binadamu anakuwa ana lose control, hana control ya kuweza kuamua chochote, control ya kuunderstand na kudetermine jambo, what to do and what not to do. Control yote, irada yote inakuja katika nini? Katika sehemu hii, sehemu ya mbele ya ubongo, nayo inaitwa nini? Nasia. Na ukitizama kama wanavyosema katika vitabu kwamba nini, the frontal lobe ndio front most part of your brain, iko mbele hapa, ni responsible kwa kucontrol over many abilities, uwezo wako wewe wa mambo mengi sana ina control hapo, including the way you think, namna unavyofikiri, how you move and how you remember things, unavyokwenda, unavyokumbuka mambo yote kutokana na hii frontal lobe hapa, and how you remember things. It is also a key part in your social skills, na inasaidia katika ku understand na control vipi unavyozungumza maneno yako, nini unataka kusema, nini hutaki kusema, na ni namna gani kuingiliana na watu. Frontal lobe wanasema ina manage thinking, kutafakar, emotions, personality, judgment, self control, muscle control na movement, memory, storage and more and more. Mambo mengi sana katika sehemu hii. Na kwa hivyo ikiwa sehemu hii nasia ndio yenye sababu ya kumfanya mtu akatae na au amini, nasia yenyewe ndio kadhiba, nasia yenyewe ndio khatia. Maudhui hii imeendelea miaka mamia kwa mamia, maelfu elfu ya miaka imepita, elfu na watu wanafasiri kwamba hivyo ni jambo ambalo ni nasiatin kadhiba, ni nasiyatu kadhibin. Lakini Mtume saa salam ameyajua yote haya kutoka kwa nani? Ikiwa sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Rasul saa salam alikuwa anajuaje mambo haya? Na ukitizama kama Sheikh Abdul Majid Zindani, Mwenyezi Mungu amrehemu, rahmatullah alayh, katika watu waliochangia sana katika kuzungumzia miujiza ya sayansi katika Qur'ani na katika Sunna, na kuanzia katika 1980s mwanzo mwanzo, mikutano chungu zima imefanywa, mu'tamarat, conferences na nadawat, seminars chungu zima zimefanywa kuanzia 1984 kama sikosei, mkutano wa mwanzo, conference ya mwanzo kukutana madaktari mbalimbali na maprofesa mbalimbali, wakazungumzia Qurani namna gani aya zake chungu zima zinaelezea mambo ya sayansi na mambo ya ilmu katika medical na katika science mbalimbali. Wamejaribu kuzungumza na kila maana mpaka sasa Conferences zinaendelea. Ukitizama conference ya mwanzo ilifanywa wapi? Ilifanywa Pakistan katika tukitumia mwaka Hijri mwaka 1408 kama 1983 84 labda. Mwaka wa pili Egypt, umefanya Misri 1985 au kwa Hijri 1409, ambao mkutano huu ulifanya conference kubwa, na huyu Abdulmajid Zindani tutamtaja hapa ndio alikuwa ni kiongozi wa kuongoza hii conference, na ikakaa siku tatu, maprofesa kutoka nchi zaidi ya 20 wakipindukia 400 wakitoa maelezo yao, research zao walizofanya katika mambo mbalimbali ya dini, hasa katika nini, katika mambo ya uzazi, maneno yaliyotumika katika turab na alaqa na mudgha na namna gani binadamu anapo develop katika mwili wa binadamu. Katika mwaka 85 mtu aliplay role kubwa katika conference hii Dr. Keith Moore wa Canada, na vitabu vyake alivyotunga ambavyo inafasiriwa kwa lugha chungu zima, walielezea mbaya. Lakini kutoka mwaka huo, mwaka 1409 Hijri, na hivi sasa tuko katika 1446, yani sasa na 2024. Mwaka 1411 ulifanya Riyadh, Saudia. Mwaka 1412 ulifanya Senegal. Mwaka 1414 umefanya Moscow. Na huu conference ya Moscow walizungumzia sana habari ya speed of light na namna gani malaika wanavyokwenda kwa spidi kubwa. Tarujul malaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin mimma ta'udun. Ilichambuliwa sana hii katika conference ya Moscow. Mambo yote yalikuwemo katika aya mbalimbali za kisayansi zilikuwa zinazungumzwa kutoka mwaka 84 na mpaka hivi sasa hizi conferences na seminars zinaendelea. Hii ya Moscow 1414 kama sikosei, labda 91 au si mwaka gani ulifanywa. Na alafu 1419 umefanywa wapi? Umefanywa Indonesia. 1421 ulifanywa Lebanon, na Sudan ukafanywa baadaye. 1425 umefanywa Dubai conference hizi, na Kuwait wakafanya 1427 Hijri. Tumesema sasa kwa 1446. Halafu ukafanya Algeria mwaka 1428, 1431 karejea tena Misri wakafanya tena, halafu ukafanya Istanbul 1432 ambayo karibu ni 2010 labda. Mwaka huu ulikuwa mkutano wa 10 wa elimu na science ambao ndani yake tukazungumziwa jambo hili nasiyatin kadhiba, ilikuwa tayari wakachambua jambo hili, na ikaendelea mikutano mpaka hivi sasa, na kila mwaka wanafanya. Baada ya Istanbul hapo zikafanya sehemu mbalimbali nyingine, lakini sasa hapo wakajua masala ya nasia. Anasema Dr. Sheikh Abdul Majid Zindani rahmatullah alayh, jambo hili akalizungumzia sana na akamuuliza Keith Moore kuhusu jambo hili na akachambua. Anasema kwamba jambo hili hasa alipogundua kwamba sehemu hii mbele, the frontal lobe katika brain, ndio sababu ya ndio control ya kila kitu. Binadamu attitude yake, mwelekeo wake, kufikiri kwake, kuamua kwake, kila kitu chake inatoka katika frontal lobe. Anasema imetokezea kwamba mtu mmoja amepigwa risasi. Anaelezea Dr. Sheikh Abdul Majid Zindani, Mwenyezi Mungu amrehemu, na amefariki hivi karibuni Yemen. Na anasema kwamba nini? Anasema kwamba alipigwa mtu risasi ikatolewa kwa juu hapa kichwani. Ile risasi ikampata katika hii sehemu ya mbele ya ubongo, frontal lobe of the brain. Anasema ilipotolewa risasi akawa unamuona huyu mtu mzima, hana chochote, mzima, kila kitu anakwenda kirudi, lakini basi hana harakati yoyote ambayo anaweza kuicontrol, ghair mundhabita. Anaweza kenda ghafla mabio akapurukuka huko, akasita ghafla, akageuka, akarudi tena taratibu, akapiga spidi, akafika pahala akakaa, hana control kwa jambo lolote. Anasema mtu ukimtoa sehemu hii unaweza kumwambia chochote. Mtu yule mtoto mdogo anaweza kumwambia amri, kaa kitako, inuka, simama, akafanya. Unaweza kumwambia mtu tumbukia, akachupa katika meli hapa, akachupa, akaenda akaliwa na papa. Kwa sababu hawezi kujicontrol khalas, kwa sababu hii ndio nasiatin kadhibatin khatiatin, ni nasia sehemu ya ubongo, ikiwa kishungi kama ilivyofasiri watu zamani, lakini tizama mlinganishe, yani namna gani science inavyosema. Anasema Abdul Majid Zindani rahmatullah alayhi, baadaye mtu huyo akawa hana control yoyote. From that moment watu wakasema Huyu mtu alikuwa na kipaji kama hivi, kapigwa risasi imeathiri front lobe, lazima kuna kitu cha kujua, na irada ya mtu uamuzi wake wa jambo lake lolote, control yake, headquarter yake iko hapa. Wakaanza kufanya uchunguzi from that moment, wakajua yote haya kwamba nini, kwamba sehemu ya control ya binadamu yenye kukataa na kukanusha yote yanatoka kutokana na ubongo wake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema nini katika aya tunasoma sisi, aya katika Surat Hud aya 56, inni tawakkaltu ala Allahi, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, hakika mimi nimetawakal kwa Mola wangu mlezi wangu mimi na Mola wenu mlezi. Ma min dabbatin, hakuna kiumbe chochote. Adabba, mnyama yote, na binadamu mstari wa mbele katika wanyama. Allati tadubbu ala al-ardh, chenye kwenda katika ardhi. Ma min dabbatin, hakuna mnyama yote, hata binadamu yoyote au yote, illa huwa Allah, illa huwa akhidhun an nasiyatihi, illa huwa akhidhun an nasiyatiha. Dabba, ikizungumza dabba muannath kwa nasiyatiha, Ma min dabbatin fil ardi, hakuna mnyama yoyote, hakuna kiumbe chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Akhidhun binasiyatiha, ndo yeye anayemwendesha atakavyo mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sema ndo anampoteza. Kamalizia yani, inna rabbi ala sirati mustaqim. Allahu akbar. Inna rabbi, hakika Mola mlezi, ala sirati mustaqim. Wewe unataka kupita njia gani? Mwenyezi Mungu atakuelekeza. Unataka mwenyewe, chagua mwenyewe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kabisa akishirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na humsamehe chini ya shirki, jambo lolote kosa ukifanya katika minal kabair. Wa yaghfiru ma duna shirk ma duna dhalika liman yasha, kwa yule Allah naye anayemtaka. Wakafasiri wengine liman yasha, kwa yule anayetaka kughufiriwa. Sasa wewe una uamuzi, tumia wewe nasia yako, uelekee, omba tauba na Mwenyezi Mungu atakupa tauba. Kwa hivyo tunasoma aya kama hii, au leo tunakwenda katika dua maarufu. Mtume sasa anasema Allahumma inni abduka ibnu abdika, mimi mja wako mtoto mja wako, ibnu amatika, na mtoto wa nini, kijakazi wako mwanamke, ama abdu mwanamume, mwanamke, ama amatika, nasiyati, ubongo wangu wa mbele, kishungi changu, fasiri utakaofasiri, nasiyati, anayesema ni Muhammad, karne 14 na zimeshapita. Maneno haya yanakuja kuona leo kisayansi tokea miaka hii ya karibuni 10 na 15 20. Nasiyati, ubongo wangu, biadika, iko mkononi mwako. Allahu akbar, wewe ndio mwenye kutuongoza unavyotaka. Wa min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Nasiyati biyadika, yani amri zote ni wako wewe unazitoa kuhusu nini? Mwelekeo wangu katika maisha yangu. Madhin fiya hukmuka, hukumu yako wewe unachokipitisha ukahukumu jambo lazima liende tu katika maisha yangu. Siwezi kufanya jambo kwa nafsi yangu, ila wewe ndio mwenye na kwenda kwa hukumu na hukumu wewe Mola. Madhin fi hukmika adlun fi qadaik, na katika qadha kuamua kwako kwa uadilifu. As'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bi nafsika au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi ila akhiri hadithi. Hatuelezei haya mengine kwa sababu lengo letu sasa kutaka ile na nawasina biyadika, nawasina nasiyati, nasiyati biyadika iko mkononi mwako. Kwa hivyo hii nasia ndio nini? Ndio center ya tahakum ya control yote kwa kila kitu inatoka wapi? Inatoka katika nini? Katika brain. Hapa Tunasema utaona ahamiyat sujud. Leo tunasema tukisujudu maana yake nini? Tunasujudu kutakarabu ila Allah, au sio? Na ikiwa tunatakarabu kwa Mwenyezi Mungu katika sujud kwa hivyo utaona kwamba kama yule jamaa alimwambia Mtume saa sallam kwamba nataka murafaqataka fil janna, nataka nini kuwa pamoja nawe ya Rasulullah, murafaqa fil janna. Kaambia idhan fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, ingia usujudu sana. Asaluka murafaqataka fil janna. Mtume sasa kama unataka kuwa na mie, njia ya kufana mie, fa'inni, upanie kweli kweli, ala nafsika bikathrati sujudu, sujudu sana, kwa sababu inapokuja baadaye tupoelezea wasjudu waqtarib mwisho aya na tushasujudu. Kwa hivyo hapa anasema nini Mtume sallam? Anasema aqrabu ma yakunu alabdu min rabbih, anakuwa karibu sana mja na kwa Mola, na Mola wake, wa huwa sajidun, akiwa katika kusujudu. Faakthiru min ad-du'a, kwa hivyo kisirisheni katika dua, kisirisheni katika kuomba dua. Na sujudi hii aslan utaona kwamba asujud ina faida gani? Wanasema wewe unaposujudu inatoka shahanat saliba, inatoka nini, negatively charged particles kutoka kichwa chako kikigusa katika ardhi, zikitoka hizi inapata positively charged particles kutembea uzuri wakati na wewe katika kusujudu, kufika damu yana positive charge katika brain, katika nini, blood capillaries zilizokuwa katika brain inashuka, ili upate ubongo kuweza kuchangamka vilivyo na kufanya kazi ipasavyo. Asujud inaitwa utulivu. Asujud unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, anataka wewe ubongo wako ufanye kazi vizuri, plus positively charged particles, the shuhnat hizi electrons inapotoa chaji ikapeleka positive katika damu, inapopeleka mpaka katika sehemu ya ubongo, katika capillaries, ubongo wako unatulia, wewe mwenyewe unahisi raha ukisujudu kwa Mwenyezi Mungu. Fa akthiru dua fi dua, zidisheni dua katika kusujudu. Hapo utaona faida nini ya kusujudu. Ubongo ni kila kitu. Fa lam yantahi la lam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khatia. Hiyo ndo nasia yake, ndio yenye kusema uongo, hiyo yenye kukadhibisha na kukanusha. Kwa hivyo Sheikh Abdul Majid Zindani akasema kwamba huyu mtu ambaye baada ya kusha kupata accident hii katika ubongo sehemu ya mbele ikawa hana nia yoyote ile, alimuuliza profesa mmoja Marekani, akaambia huyu Abdul Majid, anambia vipi inakuwa kwamba control yote inakuwa kwenye ubongo? Akasema unajua kitu basita naweza kukuelezea. Anasema katika states za Marekani huyu sheria yake inaweza kuwa hivi halali kwa huyu, nyingine haramu. Kwa hivyo kuna vijitu ambao wamebobea katika nani umaluni wao na dhulma zao, hufanya vitimbi kwa kweli, alafu mahodari wa kupenya penya na kukimbia, serikali inawashinda, mara kutoka kijiji hichi akaenda kijiji hichi, mara hivi. Asema watu wale hata kitwa jela wanakimbia. Watu wale wamehukumu kitu gani? Maana kuua kuna capital punishment, hakuna ruhusa kule, hata mtu akiua hauliwi. Sasa kitu gani cha kufanya? Wakikamatwa mtu kama yule, wanafanya operation ya ubongo, anatolewa kipande katika frontal lobe, khalas, baadaye harakati zake zote na umaluni wake wote akiufanya, khalas, kesha. Hiyo ndio njia. Asema ndio. Kwa hivyo utaona kwamba frontal lobe ni kitu ambacho chenye kusababisha mtu akawa maluni wa kupita kiasi, akawa na dhulumu na kuua na kunyang'anya na hicho hicho kinamfanya akawa nini, khalas, katulia. Hivi ndivyo alivyopata jawabu. Kwa hivyo inshallah tutaendelea inshallah kidogo kutizama kwamba baada ya tafsiri mpaka aya za mwisho kesho inshallah tumalize hii darasa yetu na ya sura hizi aya zilizobakia kwa leo inshallah inatosha hapa. Bihadha naktafi, wallahu alam.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.